Petro, amka, ua na ule. Haleluya. Ndipo Petro akajibu akasema, hasha Bwana, kinywa changu hakijawahi kuweka kitu chochote kile ambacho hakijatakaswa. Haleluya. Neno likamwambia, usiite kile ambacho Bwana ametakaswa kwamba hakijatakaswa. Haleluya. Do not call impure that which God has made pure. Haleluya. Nasema hivi, haya maneno na haya maono yalimjia Petro kwa sababu wakati wa kuutangaza ufalme wa mbinguni na mamlaka zake na uwezo wake na nguvu yake ulikuwa umefika. Haleluya. Na ufalme ukifika unashuka na nguvu yake ambayo haizuiliki. Haleluya. Ufalme wa mbinguni hauji kimya kimya, na matendo ya ufalme hayafanyiki kimya kimya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndipo Petro akakutana na watu watatu waliotumwa kutoka Kaisaria kuja nyumbani kwake, na Bwana akamwambia usisite kufuatana nao. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaondoka na watu sita huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambao Biblia inasema wakati sasa Petro amewafuata, wako huko wakiwa kwenye nyumba ile walikoenda, Petro akasimama, haleluya, akaanza kuhubiri, Roho wa Bwana akashuka. Haleluya. Akashuka kwa nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema na haya mambo yaliyofanyika hadi watu wa mataifa waliokoka wakashuhudia, and the Gentiles saw what did happen. Bwana asifiwe. Kwa badala ya kuona yale yaliyofanyika, wakamwita Petro, wakamsingizia, wakamshutumu ya kwamba amekula chakula. Malizia hiyo, hawajafanya nini? Ongeza sauti kidogo. Haleluya. Wakashangaa matendo ya Mungu, wakasema Petro amekula katika nyumba ya watu wasiotakaswa. Haleluya. Wasio. Sasa habari za ufalme na watu wa ufalme hawajawahi kuikaa hii dunia bila kupitia dhiki au mashtaka. Haleluya. Kwa sababu mambo ya ufalme, habari za ufalme zimebeba mambo mazito sana ambayo yanasababisha wale watu wa ufalme huo kuonewa wivu na kuonewa chuki na kukasirikiwa, haleluya, na kutengwa na kusimangwa na kutafuta namna ya kuwazuia. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu watu wa ufalme ni watu, maana Biblia inasema na ufalme wa Mungu si juu ya kuvaa tu na kula, haleluya, ni juu ya amani, furaha, haleluya, na mambo kadhalika. Bwana asifiwe. Sasa watu wanapokuwa watu wa ufalme, furaha na amani zinakuja juu yao. Ndivyo vinavyochanganya hawa watu wa dunia, wanachanganyika. Mbona hawa watu bado hatujaziona baraka, bado kuna mambo fulani hayajakaa mahali pake, lakini wanaonekana wana amani sana, wanaonekana hawana wasiwasi. Haleluya. Chanzo cha furaha yao ni nini?
Chanzo cha amani yao ni nini? Wale watu wa dunia hawajui kwamba furaha na amani ni agano kwa watu wa ufalme. Haleluya. Ni kitu Bwana ameahidi, ambaye ndiye mfalme wa mbinguni. Haleluya. Ameahidi furaha, ameahidi amani, ameahidi uponyaji, ameahidi wokovu, ameahidi utoshelevu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakashindwa kuelewa huyu Petro. Haleluya. Na ukiacha hii, ukiingia hayo hayo Matendo ya Mitume sura ya 12, na Biblia inasema na yule mfalme Herodi akazidi kukasirika. Haleluya. Chuki ikazidi kumpaa juu ya kichwa yake alipozidi kuzisikia habari zilizohubiriwa na Petro na Yakobo juu ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Akisikia ya kwamba wale wanaosikia habari za ufalme wanaokoka, wanapona magonjwa yao, wanakombolewa. Haleluya. Herodi ikamchukiza sana. Kwa nini ilimchukiza? Haleluya. Tunaongea mambo ya ufalme. Haleluya. Kwa nini haya mambo yanamchukiza? Sio mara ya kwanza Herodi kushangaa. Kwanza Herodi ilikuwa tu ni jina linalopewa kwa yule mtu anayepewa mamlaka ya kuwa mfalme. Enzi hizo alikuwepo Herodi ambaye alikuwa anatawala wakati mfalme Kristo amezaliwa. Akiwa kwenye utawala wake, cha kushangaza hakuweza kusikia habari ambazo nabii Isaya alitabiri ya kusema, umebarikiwa Bethlehem, kwa sababu kwako kumezaliwa mfalme atakayetawala kwa fimbo. Haleluya. Haleluya. Yeye ni mfalme, lakini akawa hajawahi sikia. Hajawahi sikia kwamba Mungu alikuwa na mpango wa kuinua falme nyingine. Haleluya. Hebu sema hakuwahi sikia. Ngoja ni pause kidogo hapo, baba yangu ameingia hapa. Haleluya. Nashukuru sana baba kwa uwepo wako, ni nguvu inazidi kuongezeka. Haleluya. Bwana asifiwe. Herode alikuwa ni mfalme mwenye mamlaka, akitawala huku na kule, akitoa maamuzi huku na kule, lakini kwenye masikio na fikra zake hakuwahi jua wala kusikia ya kwamba Mungu ana mpango wa kuleta ufalme mwingine ambao utakuwa na uwezo na mamlaka kuliko hiyo falme yake Herodi. Haleluya. Haleluya. Anakuja kushangazwa wakati Yesu amezaliwa na wale mijusi juu. Tangaza hiyo mara moja. Ongeza sauti. Ongeza sauti tena. Ile ya watu 40,000 na mamajusi. Haleluya. Anakuja kusikia habari wakati wale mamajusi ndio wanatembea, wanaenda mahali ambapo Yesu amezaliwa, si ndio? Wakiwa wanaongoza na ile nini? Nyota. Haleluya. Bwana asifiwe. Ikawapitisha kwenye mapango yake. Ilikuwa ni muda ambao sio mzuri. Anasikia makelele, watu wanatafuta nyota, ikiwa inaonekana inapotea. Haleluya.
Akawauliza, je, masaa haya mnaenda wapi? Mmetoka wapi? Haleluya. Wakamwambia, mfalme, tumetoka huko, sasa tunaenda kule Bethlehem. Haleluya. Kama ilivyoandikwa ya kwamba atazaliwa mfalme, na Yesu amezaliwa huko ndiko tunakokwenda. Haleluya. Wakiwa wamebeba, mnaita nini hiyo Kiswahili yetu ile? Tunaita nini ile wamebeba ile? Kabati. Kabati. Zawadi ya? Haleluya. Zawadi malumalu. Mane mane. Nini ile ingine? Vumba, ingine ile tamu, dhahabu, tununu, tunu. Hey, majina mengi. Haleluya. Wamebeba mane mane, mimi nimeshika hiyo mane mane. Haleluya. Wakiwa wamebeba mane mane au pesa pesa. Haleluya. Wamebeba na nini hiyo ingine hiyo? Tununu, tundu, tunu. Haleluya. Uto tunu sijatujua bado. Labda nimejua tu Kinyakyusa tu wanasema tununu tu ambombo Ndio utoto. Sio uto. Haleluya. Tunu. Haleluya. Wakienda mahali pale ili wakatoe nini? Wakaabudu. Haleluya. Biblia inasema na Herodi bado hakawa hajaona ile nyota iliyokuwa inawaongoza. Haleluya. Akaona hapa atakwama, akawaambia sasa nendeni. Hebu sema nendeni. Endeleeni kwenda mbali huko mkamwone huyo mfalme aliyezaliwa. Haleluya. Lakini kabla hajajibu alishangaa sana kusikia kwamba kuna mfalme mwingine anayetarajiwa zaidi yake. Haleluya. Na huyo ndio mfalme na falme zake tunazozizungumzia wiki hii na matendo yake tunayozungumzia wiki hii. Ile falme ya Herodi ilikuwepo, haikuwasaidia, lakini falme mpya ya Kristo ikaingia, watu wakasaidika, miujiza ikaonekana, uponyaji ukaingia, watu wakafunguliwa. Haleluya! Baada ya ufalme kubadilika. Haleluya. Akashangaa Herodi, mfalme mwingine zaidi yangu mimi azaliwe? Haya, nendeni basi, ila mkishamwona na mkatoa manemane na mkatoa tunu na mkatoa hiyo ingine dhahabu na mkamwabudu, msiende njia ingine, mrudi njia hii ili muniletee habari na mimi. Haleluya. Muniletee habari na mimi ili na mimi niende nikamwabudu huyo mfalme. Haleluya. Herodi, umekosea, maana wewe ni mfalme wa mwili, mfalme asiyekuwa na nguvu halisi ya kifalme. Huyo anayezaliwa ameamuliwa na mfalme wa amani ambaye ndiye muumba mbingu na nchi. Haleluya. Ndiye aliyemwamrisha, kwa hiyo atamlinda, anaweka uwezo wote wa kuhakikisha atapita mitego yote ya kibinadamu itategwa, hatafia hapo, ataepuka kila mitego, ataepuka maneno, ataepuka mawazo mabaya, lakini lazima asimame kwa sababu ufalme unaokuja hauharibiki, hauteketei, haupotelei mikononi mwa watu wabaya. Ni ufalme utakaotawala milele hadi milele. Haleluya. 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 Kwa hiyo Herode, njia yako haifai.
Njia yako haifai. Lazima ufalme wa mbinguni una njia nyingi za kuhakikisha mambo ya mbinguni yametimia. Haleluya. Njia za kibinadamu zikiziba, njia za kifalme zinatengezekwa. Haleluya. Bwana kaongea na malaika. Biblia inasema na malaika wakamtokea yule, wakawatokea wale majusi jusi, wale majujujusi, wale mamajusi. Haleluya. Wakiwa pale wanamwabudu Yesu, malaika wakatokea, malaika akawaambia, sasa msirudi njia ya Herodi, haifai tena. Haleluya. Mlikuja njia ya Herodi, imeishia hapo. Bwana ametengeneza njia, hamtarudi huko tena. Mtabeba yule mtoto na baba yake mtoto, na mtaingia kwenye njia ya kifalme ambayo mfalme anaingia popote, mfalme anaokokea popote. Mtaingia kwenye nchi ya Misri. Haleluya. Ndipo mfalme ataenda halelewe mpaka pale habari za Herodi na mipango mibaya ya Herodi na mawazo mabaya ya Herodi na mitego ya Herodi pale itakapokwisha haribika na kutangazwa ya kwamba amekufa, ndipo mtakaporudi. Haleluya. Bwana Mungu ulinda watu wake. Haleluya. Haleluya. Biblia nasema na Yesu akakaa Misri hadi kifo cha Herodi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Herodi alipokufa, malaika akawatokea tena, sasa kumekuwa kuzuri, mnaweza sasa kurudi kwenu. Haleluya. Maana yule Herodi aliyopanga kumuua mtoto, ndio wanastuka, kumbe alikuwa anauawa mtoto. Kumbe mfalme alikuwa amepangiwa kifo. Kumbe yale matendo yake yalileta kesi moja ya treason. Haleluya. Ambayo hukumu yake ni kifo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 44 tulisoma jana, akawa ametabiri katika siku za falme. Haleluya. Bwana atainua mfalme mwenye uweza, mwenye mamlaka, ambaye utawala wake hautaharibika. Ole wako Herodi, ulitaka kuangamiza utawala wa mfalme akiwa mtoto, imekula kwako. Haukusoma ya kwamba ishaandikwa ya kwamba utawala wa huyo mfalme hautaharibika na ni wa milele. Haleluya. Bwana Mungu hatengenezi kitu cha nusu nusu. Hebu mwangalie jirani yako surani, mwambie Bwana hatengenezi kitu cha nusu nusu. Bwana akishamaliza imekuwa ndio na ni ndio. Haleluya, haleluya, haleluya. Akisema ndio hakuna semaye la, na akisema la hakuna semaye ndio. Yeye ni mwisho na mwanzo pekee. Akimaliza hakuna anayeanza, na akianza hakuna anayemaliza. Huyo ndiye Mungu tunamzungumzia, ambaye ndiyo mfalme wa falme. Haleluya, anayetawala milele kwenye ufalme huo wa mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tunazijua habari. Yesu akazaliwa, akawa mfalme. Bwana asifiwe. Miaka yake mitatu ya ukubwani, adulthood, Akazizungumzia habari za ufalme. Haleluya. Fungua Biblia haraka sana. Tunaenda hivyo. Haleluya. Sema, e Bwana Mungu. Sema, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Haleluya. Hapa duniani. Haleluya. Soma Luka sura ya kwanza mstari wa 33. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Hey. Hallelujah. And he shall reign the house of Jacob, and his reignship will be without an end. Hallelujah. Utawala wake hautakuwa na nini? Na mwisho. He shall reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there shall be no end. Kwenye ufalme wake hakutakuwa na mwisho. Hallelujah. Bwana asifiwe. Huo ni ufalme wa Kristo Yesu ambako huko katikati yetu leo, ambao lazima utende kazi yake juu yetu. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. For the kingdom of God is not in words, but in power. Hallelujah. Fungua kinywa mara moja, sema ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Bali katika nguvu. Mungu alileta ufalme wenye nguvu ya kuwakomboa kutoka kwenye minyororo, ufalme mwenye nguvu wa kutokomeza laana, mikosi, njaa na mambo mabaya yote. Haleluya, yasingetawala katika ufalme huo. Haleluya. Hebu mwambie mfano mfalme, mwambie mfano wa utendaji wa ufalme wenye nguvu. Haleluya. Example of a kingdom of power and authority. Biblia inasema na yule Herodi akakerwa sana. Sijui ni wa namba ngapi huyu. Haleluya. Yule tumemzungumzia wa kwanza alikuwa ni wa pili ambao Yesu alikuwa amezaliwa, si ndio? Sasa huyu hatujui ni wangapi, lakini akawa amechukizwa sana na habari hizi za ufalme ambazo walikuwa wanazitangaza Petro na Yakobo. Haleluya. Akiwa na hasira aliposikia ya kwamba watu wanaokoka, watu wanaacha mambo mabaya, wanajiunga, wanazaliwa upya, wanaupokea ufalme ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo yao. Herode akachukizwa, akakasirika, akawaagiza, Bwana asifiwe, akawaagiza wajakazi wake wakamkamate Yakobo. Haleluya. Na Yakobo akakamatwa, Biblia inasema akakatwa kichwa. Bwana asifiwe. Ili habari za ufalme zisienee. Bwana asifiwe. Akamkata kichwa mbele ya Wayahudi, na Biblia inasema na alipoona ya kwamba imewapendeza Wayahudi, wakafurahia kukatwa kwa kichwa cha Yakobo. Herode akafurahi, Akaonyesha mamlaka na uwezo wake, haleluya, wa kumwangamiza yule anayetangaza habari za ufalme, habari za Kristo. Akamkata kichwa, kichwa kikaangukia kule na Yakobo huku. Akaagiza pia na Petro akamatwe, haleluya, na aletwe mbele. Biblia inasema na Petro akakamatwa na akaletwa mbele ili naye auawe. Lakini Herode akastuka alipoona kwamba ni siku ya Pasaka, haleluya. Na hiyo siku ya Pasaka enzi ile ilikuwa ni sherehe kubwa sana kwa Wayahudi, ambayo ikifika Wayahudi hawataki mwingiliano, hawataki kitu chochote cha kuwatenga na sherehe hiyo. Haleluya. Kwa hiyo Herode alijua akimuua Petro hiyo siku, wakose hiyo sherehe, atapoteza umaarufu wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Na fujo na vurugu huenda zikatokea. Akawaagiza wamweke gerezani. Haleluya. Ufalme wa mbinguni unakuja mahali popote watu wa ufalme walipo, unawajia. Msaada wa kifalme unakuja mahali popote ambapo watu wa ufalme walipo, iwe ni hospitali, iwe ni jela gerezani, iwe ni kwenye nyumba zao, maisha ya njaa, maisha ya mateso, ule uwezo wa kifalme unawatembelea, unapenya namna yoyote mahali walipo. Haleluya! Nguvu ya ufalme inadhihirishwa kwa watu wa ufalme ule. Haleluya! Kwa hiyo watu wa ufalme, mmoja kauliwa, mwingine katupwa jela. Haleluya! Ili baada ya ile sherehe atolewe jela, aletwe mbele ya Wayahudi, afanyiwe jambo mbaya ya kumwaibisha. Haleluya! Kumbe anacheza na ufalme, anakasirisha mfalme wa mbinguni. Haleluya! Wakamchukua Petro wakamweka gerezani. Haleluya! Ili baada ya Pasaka atolewe naye auawe. Biblia inasema na Petro akiwa gerezani. Hiyo ni mfano tu wa uweza na mamlaka ya ufalme wa mbinguni. Haleluya! Kwa watu wa ufalme. Haleluya! Kwa watu waliompokea mfalme Kristo, kwa watu wanaotembea na kutembeza habari za kifalme. Wataonekana ni watu wasio na ulinzi, lakini nakwambia ni watu wanalindwa na malaika wa kifalme. Hawalali juu yao, wanazunguka, wanawazunguka, wanawatembelea kila mahali, wanawatazama kwa jicho na kwa macho yote mahali wakanyangapo na watembeapo. Haleluya! Bwana asifiwe. Na Biblia ikasema na kwa nyumba ya mama moja, hebu sema mama moja, watu wa ufalme walikusanyika wakiwa wanaomba. Haleluya! Kwa kuwa mtu wao yuko jela, wakawa wanaomba kwenye ile nyumba. Haleluya! Biblia nasema na malaika ghafla, hebu sema ghafla, hebu sema ghafla. Mfalme akiamua msaada wake huwa unakuja ghafla, unakuja ghafla. Wakati watu wamekutenga, wamekukataa, wamekuacha mwenyewe, wanasema acha ajifie. Bwana wa mfalme anatazama, anaangalia Jinsi atakavyoachilia msaada wa ghafla, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida, ni mwananchi wa ufalme. You are a citizen of heaven. Bwana wa mbinguni hawezi akakuacha ukaangamia mikononi mwa wabaya, hawezi akakuacha ukaangamia kwenye hali mbaya, hawezi akakuacha namna hiyo. Haleluya! Haya, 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 watu 40,000, sema e Bwana, sema Bwana wa mbinguni, sema Bwana Mungu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Msaada wako utimizwe hapa duniani, hapa kanisani, hapo nyumbani kwako kama mbinguni, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Petro amekaa, yuko jela peke yake. Huwa kawaida kwenye maisha, jambo mbaya likikujia linakukuta huko mwenyewe, linakukuta peke yako. Unanyanyua simu, unapigia wale unajua, jamani niko matatizoni, jamani naomba msaada wako, jamani naomba utembezo wako. Wanazima simu, simu inaingia kwenye mteja. Haleluya. Hao ni watu wa dunia hii. Ufalme wa mbinguni unatembea kwa agano na makubaliano, yanaitwa kingdom principles. Haleluya. Na pia yanaitwa citizenship principles, kanuni zinazoongoza maisha ya citizen, raia wa ufalme. Haleluya. Hebu sema kanuni zinazoongoza maisha ya mtu ambaye ni raia wa kifalme. Haleluya. Katika kanuni hizo simu haingii mteja. Oh. Nasema ingia, mpokee mfalme Kristo kwenye maisha yako. Akiingia kwake hakuna voicemail, hakuna mteja. Anasema hivi katika Yeremia sura ya 3 mstari wa 33, niite nami nitaitika. Basi bonyeza dial, bonyeza, piga nami nitaitika. Haleluya. Sema hizo ni kanuni za kifalme. Haleluya. Ndio maana hata ile siku wakati manabii wa Baali wamejitukuza sana, Elisha akawaleta kwenye uwanja wa mapambano, kwenye madhabahu ya kifalme, akawaambia Mungu aliye juu aitwe Mungu. Haleluya. Akawaambia waite Mungu wao naye Mungu wake kwenye madhabahu ikiwa imeandaliwa. Haleluya. Bahati mbaya Mungu wa miungu wa Baali akasafiri, wa Eliya yuko pale pale. Wa Baali wakaita, we, simu iko mteja, namba tafadhali, namba uliyopiga haipatikani. Haleluya. Tafadhali, mteja unayemtafuta hayupo. Haleluya. Tafadhali, umepiga namba sio sahihi, angalia namba nzuri alafu pige tena. Hey! Haleluya. Lakini mtoto wa kifalme ilipofika zamu yake, Eliya akashika mara moja simu yake, akapiga mara moja, ikaitika, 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 ikaitika. Aya, nimeingia hapa Kuzitangaza habari za ufalme kwako. Haleluya. Haleluya. Hawakuomba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye ile nyumba ya mwanamke. Hayo hayo maombi yalitosha. Mamlaka, mfalme akasikia, akamtuma malaika, enda huko haraka sana. Petro akiwa peke yake amekata tamaa, sijui alikata tamaa, alitulia tu, sijui. Lakini akiwa kwenye mazingira hayo hajui msaada unatokea wapi, maana hawa watu mashetani wana njia zao za kuhakikisha wamezuia injili, ya kuhakikisha wanatesa watu wa ufalme. Haleluya. Wakamwekea ulinzi kuanzia nje hadi ndani, majeshi, maskari, pingu, sijui nini. Haleluya. Mtu huyu mmoja, hiyo inaonyesha namna ufalme wa nguvu wa Mungu unavyoogopwa, unavyoogopwa. Nakwambia hivi, shetani anakuogopa wewe. Wewe ni mtu wa ufalme, anaujua ufalme ule uliomtupa chini siku moja. Hawezi sahau hiyo historia katika maisha yake yule mtu. Haleluya, Bwana asifiwe. Petro akiwa mahali pale akasikia tu ghafla dim. Haleluya, Bwana asifiwe. Na Biblia inasema na pakawa mwanga mkubwa. Jamani, nuru hii imetokea wapi? Kawaida jela kunakuwa ni giza, ndugu zangu. Haleluya. Jela ni mahali penye giza. Nuru unaiona wakati ni mchana. Ikishakuwa usiku kama yale masaa, ni giza lenyewe, hata huwezi jua ni nani kaingia. Haleluya. Lakini Biblia nasema kwenye giza kukawa nuru. Kwa nini? Mfalme ameingia. Haleluya, ameingia. Haleluya. Malaika akaingia, akamshika Petro, alikuwa usingizini, akamwamsha, akampiga kidogo, akamwambia Petro, amka, ni wakati wa kutoka. Bila mazungumzo, bila kuomba ruhusa. Haleluya. Ameingia pale kwa sheria kali, akatoka kwa sheria kali ya mbinguni. Hai, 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 hai. Nasema hivi, Petro akaingia jela kwa sheria kali ya Herode, na akatoka jela kwa sheria kali ya mamlaka za ufalme wa mbinguni. Hakuna kusaini, hakuna kusaini popote. Hakuna. Bwana asifiwe. Hakuna kusaini popote. Hiyo inanikumbusha kidogo, ninakatisha ili angalau tu save muda kidogo. Haleluya. Ikanikumbusha kidogo kama miaka miwili mitatu hivi. Niko pale Kenya, sehemu wanaitwa Mombasa. Nikawa nafanya kongamano moja hapo pale kanisa moja ya JCC hapo mjini. Haleluya. Nimeenda nimefanya ibada ya kwanza ile ya alfajiri sana, saa 11 hadi saa 12, nikamaliza, watu wakaenda kazi. Nikarudisha hotelini nikapumzika. Nikarudi saa 6 ile wanaita lunch hour, nikahubiri, nikarudi nikapumzika. Nikarudi hapo saa 10, saa 10 na kitu pale, nikahubiri, nikarudi nikapumzika. Sasa ikawa sasa ni hiyo revival service sasa ya saa 1. Nikawa nimemaliza kuhubiri, nimechoka. Maana ni nje tu ya kanisa ndio hoteli hiyo ipo, inaitwa Darajani. Nikasikia kichwa kikanipasuka, maana nilitumia nguvu sana. Unajua walipokaa watu 15,000 ngapi, lazima utumie nguvu ya ziada Kwa hiyo kichwa mishipa ikawa inaniuma. Na upande huo kulikuwa na pharmacy. Nikasema ngoja nitoe tu shirt niingie pharmacy. Nikaingia pale kwenye pharmacy, inaelekea saa 2, na nikamwambia huyu security mlinzi, naingia pale nichukue kadawa kidogo, maana kichwa haijatulia, ili nipate usingizi mnono, maana sio muda nitaingia tena kuhubiri. Ile kitendo cha kuingia na kutoka pharmacy, naona kibajaji kikaja kikapaki hapa paka ndakano. Tena nimevaa ndala tu za hotelini, ndala. Bajaji kapaki hapa, wakatoka watu wanne. Wakaniuliza, ehe, habari yako? Nikasema nzuri, na nyinyi? Akasema sisi kama kawaida, sio unatujua? Nikasema hapana, siwajui, hata mimi mwenyewe hamnijui. Haleluya. Wakasema umetoka wapi? Nikasema nadhani mmeniona nimetoka kwenye ile jengo pale pharmacy na narudi hapa hotelini, niko hapa Darajani hoteli. Akasema aha, kwa mamlaka gani unatembea sasa hivi? Nikasema kwanza nyinyi wenyewe mnatembea sasa hivi, alafu ukiangalia tena kote kule kila mtu anatembea. Kwa nini mimi niulize swali hilo na sio kazi yangu kujibu hilo? Wakaniambia ehe, wewe unaonekana sio Mkenya. Nikasema umesema vizuri, mimi sio Mkenya, lakini sio mara ya kwanza kuingia hapa. Nimeingia hapa zaidi ya miaka 20, naingia huku na kutoka, na hujawahi kukuta doa doa popote. Sasa wewe sielewi ni nini. Akasema wewe una kiburi, hautujui sisi. Sisi ndio serikali. Nikasema hiyo hainihusu. Wewe ni serikali sawa, na mimi ni serikali ya mbinguni, nimekuja kuhubiri hapa. Akasema kwa hiyo unajifanya wewe ni mhubiri? Nikasema bwana, mnanipotezea muda, mimi sijifanyi mhubiri. Sasa kwa nini umevaa namna hii? Nikasema hakuna sheria iliyoniambia nivae namna gani nikitoka kuhubiri. Ninachotaka ni uhewa, upepo mwingi, nipulizwe uhewa, maana sio muda nitarudi ndani. Wakasema ingia kwenye bajaji. Nikasema kama akili zangu zimehama lazima nitaingia, lakini kama ziko kamili vile vile ninavyozijua mwenyewe, labda mlete bulldozer au kreni inivute kuniingiza, lakini kwa herini. Nikamwita mlinzi, bwana, dili na hao watu. Wakatoka vitambulisho, sisi na askari. Mlinzi akaogopa, basi wakatumia nguvu, ingia. Nikaingia, nikasema asante Yesu. Tukaenda wapi? Moja kwa moja Central Police pale Mombasa. Hawaja sign kitabu chochote. Wakaniambia ingia kule, ingia kule, ingia kule. Sema haya sawa, hamna shida. Haleluya, hamna shida. Kumbe mtoto wa kifalme anaingia na mfalme anaona. Haleluya. Wakati naenda wakaniambia, kwa sababu wewe una kiburi sana, sasa angalia kuangamia kwako ni huku. Akaingia mfukoni akachomoa bangi ambayo imevutwa kidogo, kimebaki kipande, akaniwekea hapa mfukoni. Akaniambia unaenda miaka 10 jela kwa sababu ya hii bangi. Nikasema kwa sababu nimeenda kwenye mahakama ya babu yako ni sawa, maana hapa sio mahakamani, na mimi ninajua mahakama zote zina haki na hawakurupuki kumhukumu mtu, ni watu watulivu ambao wanatafuta ukweli. Sio huu unaonyesha wewe hata shule ya msingi hujaenda, ulipewa kazi na mjomba wako, au kweli ni hiyo serikali unadai? Utuambie ukweli, maana na sisi wengine tunawakilishwa na serikali. Hiyo serikali yetu ikiamua, mtafukuzwa makazi wote nyinyi, yanaisha. Haleluya. Akaingia tena kwa mfuko wa mwenzie, akachukua kakitu kalikuwa na tuvitu tweupe upe hivi, akapachika kwenye mfuko, akaweka tungine kama tuunga hapa. Akasema sasa hii ndio ushahidi, wewe ni muuza madawa ya kulevya. Nikasema asante, maana hivi unavyovitamka tangu nizaliwe hata sijajua harufu yake. Kwa hiyo mfalme atanitetea. Na nikakaa pale, wakafanya majinga yao yote, alafu wakasahau jambo moja, kuchukua simu yangu. Nikaingia nayo kule kwenye sela, nikakuta wamebania Mchina pale. Mchina alikuwa anatembea, wakamkamata, akamwambia kama hauna 500,000 ya Kenya utaozea humo. Kwa hiyo Mchina hajui afanye nini. Nikajua nimetumwa kwa ajili ya kumsaidia huyu Mchina. Nikaingia huko, Maana yeye ametoka mbali sana, ana uoga wa kuongea. Sasa mimi hapa karibu, hata nikifa pale, si jeneza linaruka tu, amezika hapa. Kuna tatizo gani? Kwa hiyo huwezi nishika mdomo. Nikaingia pale. Nilipoingia tu nikampa mkono Mchina, akachungulia akasema msisalimiane. Nikasema hapana, huyu ni ndugu yangu, kwa nini nisimsalimie? Wewe una kiburi sana wewe. Nikasema ndio, asante. Ndio. Shika, nikachukua simu, wao wamekaa kule na sijaandika, hakuna hata pina code, hakuna nini. Nikasema hawa hawajui kwamba hata hayo ufalmeni tunaelewa. Ukiniingiza hivyo mimi nafurahi, sina kesi, nitulie tu. Haleluya. Umeandika wapi? Bwana asifiwe. Nikakaa chini nikaandika ka ujumbe kafupi sana, nikamwandikia ambaye ni mwenyeji wangu Bishop kwake, nikamwambia niko hapa polisi sasa hivi nimeletwa. Akasema tunakuja muda huo huo. Nisijue kwamba wakati nahubiri ile ibada ya asubuhi, yule mama mkuu wa kituo cha hapo amehudhuria ibada na nimemwombea. Nilipoita sala ya toba, ni mmoja wa watu nimewawekea mkono. Haya, we hachana na njia za kifalme. Haleluya, haleluya. Wao wanajua wameweza, siku wako hapa huko ndani hawajui simu ya kifalme imeshashika network, mtandao haujapotea. Haleluya. Oh, sijui naongea na mtu hapa. Haleluya. Nikatishe nimalize kidogo. Haleluya. Nimalize kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nikakaa kule na mimi kiburi kikapanda cha kifalme, nikamsogea Mchina, akaniambia hawa watu bwana. Kwanza akaniuliza wewe ni Mkenya? Nikasema hapana. Ningekwambia sema sema. Kaniambia hawa watu wamenikamata, wameniweka humu, nilikuwa natembea. Kaniambia kama sina 500,000 ya Kenya, maana nimeozea humu, sasa na mimi sina chochote. Nikamwambia inatosha, Bwana atakusaidia. Ukiona nimetoka, elewa na wewe utatoka. Akapata moyo, akaniambia nitakachokufanyia. Nikasema hapana, usiwaze, usinifanyie kitu, ila Mungu amenileta kwa ajili yako. Wewe utakachokifanya ukitoka hapa, maana ulikuwa mikononi mwa Herodi, usimsahau atakayekutoa hapa. Ukaokokee aidha huko Hong Kong, ukamtafute mfalme ambaye ninamtumikia. Hata ukiwa Hong Kong utamkuta yeye yuko kila mahali. Yeye ni mfalme wa wote. Haleluya. Bila kupoteza muda nikasikia tu sauti hapo nje. Aha, afande, habari yako? Salama. Sasa kuna mtu sasa hivi mmemweka hapa, mtoweni sasa hivi, sasa hivi. Hatutaki mchezo. Toeni mtu. Hakuna mtu yoyote. Haya, niliposikia sauti nikajua, nikamwambia niko hapa baba, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Haleluya. Yaani niko hapa, niko hapa. Amefanya kosa gani yule? Hawa tumemkuta na bangi. Akasema basi kama mmemkuta na bangi sio kosa lenu, ni sisi kanisani. Maana alikuwa kanisani anahubiri, sisi ndio tumeweka bangi hiyo. Utatukamata wote, mwachie yeye. Afande, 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 acha ujinga. Mtoe huyo, mtoe huyo. Sisi utatukamata hiyo bangi hiyo. Na tutatafuta, tutajua, tunataka tujue hiyo imetoka wapi. Sio hiyo tu, tumemkuta na tumadawa watu wa kulevi hapa. Akasema hamna tatizo, alikuwa kanisani. Sisi ndio wauzaji wakubwa wa hayo madawa. Huyu mwachie huyo. Haleluya. Akauliza afande, kwani ninyi ni kina nani? Afande, hacha ujinga, tunakwambia kazi itakuishia hapa. Hapana, huyu mtu hatoki. Haya, tulia afande. Akachukua simu, nikasikia Roda huko, nikasikia ndio babangu. Uko wapi Roda? Si uliniacha kanisani hapa, kuja kwenye kituo chako hapa, au mafande wako wamefanya ujinga. Yule mhubiri amekuombea asubuhi, ndio yuko hapa, watu wamemkamata. Baba nakuja, nakuja. Mambo yakawa sasa yanawaka moto, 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 moto wa kifalme sasa unawaka kila mahali. Hey!
Cheza na baba wewe. Baba yetu wa mbinguni hana mchezo. Haleluya. Akiamua ameamua, akitumia njia zake, hakuna anayepambana na hizo njia. Haleluya. Mama wa watu akaja amekasirika, kaachana gari, kafika pale, mkuu wa kituo kaja na boda boda, ujue kazi zimeisha wewe. Kazi imeisha. Haleluya. Kuja kuniangalia ndio natoka, yule mkuu kaanguka kwenye miguu yangu, sasa ndio ananiangukia. Samahani sana baba. Wale maafande macho yanawatoka kama yale mataa nimeona pale Ubungo, yale makubwa yale. Yale mataa ya Ubungo yale ndio yanawatoka macho. Watu wasio na haki, watu wabaya, wenye ufalme wa giza wanaibika, macho yanawatoka kama mataa ya Ubungo. Haleluya. Akauliza, nini? Mmefanya nini? Ah, bosi tusamehe kweli tumechanganyikiwa. Kwa hiyo huyu anauza madawa? Hapana, nilichukua kwa afande. Ah, anavuta bangi? Hapana baba, hapana bosi. Huyu anaita. Aha. Kwa hiyo nyinyi sasa mtakiona cha moto. Baba tusamehe sana. Hebu toka. Nikasema sitoki. Kuna mtu huku nyuma. Kuna mchina ameingia kwa hiyo hiyo njia niliyoingia hapa. Kama hatoki na mimi sitoki. He, nyinyi mmeweka mchina humu, anakosa gani? Aje ajitetee. Mchina wa watu akaja. Akasema jamani, mimi nilikuwa napita. Wakanikuta wakaniambia, kwanza walisema tupe 100, 100,000 ya Kenya. Nikasema sina. Akasema utakiona. Wakanileta humu wakasema mpaka nitoe 500,000. Ndio niko hivi humu. Mkuu akasema nyinyi hamna kazi. Samani baba, mchina toka. Mchina bwana akamtafute huko Hong Kong huyo mfalme ambaye amekuokoa. Utakutana naye huko. Hapa yameisha. Haleluya. Walikuwa kama wameshinda, walifurahi kwa kutumia madaraka yao vibaya, wakashangilia kwamba wameweza. Nikaonekana kama ule uyoga ambao uliokotwa siku 4 alafu mvua haijanyesha. Umeingia, maana ni kwa watu na msaada, lakini ni mtu wa mfalme, ni mtu wa kifalme. Haleluya. Sema lakini ni mtu wa kifalme. Ghafla mashavu yakapata nguvu, sura ikanirejea, ile kiburi ya kifalme ya kujisikia mimi ni mwana wa Mungu ikarudi. Nikasema hawa jamani nimewasamehe, maana wamepata somo kwa sharti moja, wakamtafute huyu mfalme aliyenikomboa kwao. Haleluya. Sasa ikawa hivyo kwa Petro. Hebu simama mara moja. Haleluya. Ikawa hivyo kwa Petro. Malaika akaingia pasipo na mlango, kwa sababu mwananchi wa falme yuko ndani. Haleluya. Akaingia pale, akamtoa jela, akatoka asijijue ametoka. Haleluya. Akashangaa Petro anatembea. Unajua ukishika kuku ukasema huyu tutamla Christmas December, ukamfunga kamba, ukibadilisha mawazo kwamba hataliwa tena, ukakata ile kamba, bado atakuwa anatembea kama amefungwa, maana hiyo ishaingia kwenye nini. Sasa sijui Petro alikuwa anatokaje. Haleluya. Maana Biblia inasema alitoka asijue ametoka na asijue amefikaje huku nje. Haleluya. Alipofika tu nje, pa malaika akapotea, akamwacha mwenyewe. Weka mkono wako juu.